Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwenye hii video ya Taiya nyumbani kwa Diamond Platnumz. Taiya alikuwa akisherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. So ni kijipati ambacho kilifanyika pale nyumbani kwa Diamond. Diamond alikuwepo, Mama Dangote alikuwepo, Zuchu alikuwepo na familia yote kwa ujumla. Kiukweli hii video imeweza kuwakosha watu wengi kwa sababu kutokana na kila ambacho Mange Kimambi alikisema kwamba Zuchu na Mama Dangote hawapatani, lakini kwenye hii video wanaonekana wanacheka na kufurahi pamoja, wako safi kabisa. Kiukweli watu wengi sana wameibuka hapa na kuanza kumshambulia Mange Kimambi kwamba ni muongo na vitu kama hivyo.
Yeye ni mwanangu, ni mtoto wa miaka 17 kwa guys, lazima muelewe.
Babu.
Lazima muelewe kwamba jitu ni giant. Jitu linaenda age.
Unajua atafaulu. Our aim was division 1 and we are waiting for that, ila pia naombea asibadilike. Ni mtu mzuri sana, ni mtoto mzuri sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kumweka hivyo hivyo, asibadilike, awe mtoto mzuri, aheshimu wanaowajua na wasiowajua waheshimu mara mbili zaidi. That's it.
Naona kama bibi yake anajisahau. Basi kimsingi tunashukuru sana, lakini tuwakaribishe sasa na jinsi ya kushangilia.
Zima kamera. Huyu akaja akasema natamani nitume voice humu, lakini ndo hivyo siwezi. Lakini kabla ya yote jamani, tumesahau tuangalie jamani hiyo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa anasema anatamani kweli kweli atume voice, lakini ndo hivyo haiwezekani. Huyu akaja akasema kwamba leo kumekucha vizuri jamani, kwa sababu kwamba kumbe miaka 17 mtu anakuwa hivi, ngoja niendelee kutafuta pesa. Kwa sababu kwamba yani mimi nampenda sana Dazuchu, anasema huwa ananikomeshea wambea wote mjini. Huyu akaja akasema Taiya ni mrembo jamani, kwa sababu kwamba sasa ndio avae suruali ya anko wake. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi shanzi kabisa, ulitudanganya. Hey. Watu wanamwambia Mange Kimambi mshenzi kabisa, ulitudanganya. Huyu akaja akasema kwamba huyu hapa akaja akasema kwamba Mange Kimambi kaona hii jamani, kwa sababu kwamba Zuchu muoane tu na Diamond. Kwa sababu kwamba happy birthday Taiya, I love this. Mange Kimambi should see Diamond with Zuchu with Diamond. Anasema and the mom and the family together wana enjoy na kufurahi. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kiukweli mimi nampenda Mama Dangote, hanaga jam, tofauti na vile ambavyo watu wanakuwa wanamzungumzia wakiwa nje ya familia. Yakasema kwamba Zuhura na kamwili kazuri kweli kweli, mashallah. So huyu hapa anasema Mama Dangote hana jam. Tofauti na vile ambavyo watu wanakuwa wanamsema, oh, Mama Dangote ana roho mbaya, taki Zuchu, fukuza Zuchu na vitu kama hivyo. Huyu akasema pia kwamba asibabalike, awe hivyo hivyo kwa hayo mavazi, tumbo nje, kuranda tumbo nje ndo asibadilike au Anasema huyu baada ameandika asibabalike au alikuwa amaanisha kwamba asibadilike awe hivyo hivyo kwa hayo mavazi, tumbo nje nje, kuranda tumbo nje nje ndo asibadilike au? Kwa sababu kwamba mtoto ni wako, nguo amevaa ni yako, mbona tangu asubuhi ako nayo na watu, kwamba mbona tangu asubuhi ako nayo na watu ako nao, kwamba na watu ako nayo wa complain, wewe ni nani umkataze her dress her choice. Huyu alichokiandika sijui ni nini by the way. Sijui alikuwa anamaanisha kwamba toka asubuhi mbona haya mavazi yuko nao na watu wake ambao yuko nao hawa complain. Kwa sababu kwamba tafuta wako ndo uje upige kelele mtandaoni kwa wenzako. Anasema kwamba utachoka, sio siku, siku si zako. So watu wanamwambia kwamba zawa kwako kwanza ndo uje upige kelele na watoto wa watu mitandaoni. Kwa sababu kwamba unaumia sana kwa nini? Unateseka ukiwa wapi? Kwa sababu kwamba halafu watu wanasifia upuuzi, mavazi gani hayo mbele ya anko wake? Kwa sababu kwamba Zura unajua kuwasuta Kijapani, Wakuda wote. Kwamba bwana Zura anajua kuwasuta Kijapani wale wote wasompenda. Huyu akaja akasema Zura ni moto. Kwa sasa kwamba mbona Instagram imekuwa tamu zaidi. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu beautiful family, happy birthday, happy birthday, kwamba birthday ya Masela. Huyu akaja akasema kwamba mkiwa mnaambiwa acheni midomo juu ya hawa watu wanajuana, mnajitia wa nje mnajua. Anasema haya kiko wapi? Iteni tena mange wenu awaaminishe mabogazi. So huyu hapa anasema kwamba mkiwa mnaambiwa jamani, acheni midomo wa watu wanajuana wanapendana, mwe mnasikia kiko wapi? Kaza kwamba happy birthday. Kwa sababu kwamba kumbe miaka 17 mtoto anakuwa hivi jamani. Amerudia comment huyo. Kwa sababu kwamba Maizuu mwingine akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba yani yale kabibi kizee kama Marekani kametia wigi moja kana kwamba na kamwili kake kama kaimbu. Lakini akasema kwamba na kamwili kwake kama kaumbu, anafuatilia maisha ya watu sana. Yaani Zuchu zidi kumchanganya hadi maji yaite mma, mshenzi yule. Kwa sababu kwamba vibaraka wake jasho linawatoka kwenye comments. Kwa sababu kwamba da, yani Zuchu is a wife material jamani, humble, hekima, busara, upendo, adabu na kila kitu. Zuchu chu akanyosha mikono juu. Kwa sababu kwamba na mbona mbona hawampendi, tunaambiwa ni kazi, yeye ni mfanyakazi. Kwa sababu kwamba happy birthday Taia, I love this. Mange Kimambi should see Zuchu with Diamond Platnumz mom.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.